Sema ibada. Sema maandalizi ya ibada yanayofanya Mungu ajifunue. Rudia tena, sema maandalizi ya ibada yanayomfanya Mungu ajifunue. Maandalizi ya ibada. Maandalizi. Halo? Sema maandalizi ya ibada. Hebu soma Yakobo 4 mstari wa 8. Ibada ni kumkaribia Mungu na yeye akukaribie. Ibada ni kumkaribia Mungu ili na yeye akukaribie. Nimesemaje? Ili na yeye akukaribie. Ndio maana vita ya mchungaji yoyote, sehemu yoyote, mikoa yoyote, mataifa yoyote, vita ya wachungaji ni kwa ajili ya watu wanahitaji wamwandalie Mungu ibada, ili Mungu aje kukutana na watu wake. Ukisoma Yoshua 3 mstari wa 5, Yoshua akawaambia watu mjitakase, alafu Mungu kesho atakuja kuwabariki. Kinachomfanya Mungu aje kuwabariki ni nini? Sema maandalizi. Jinsi unavyoandaa ibada yako ili uweze kukutana na Mungu, jinsi unavyoandaa moyo wako ili uweze kukutana na Mungu, ili unapoandaa ibada yako, ndio kama sifa, ndio katika kuomba, ndio katika kumwabudu. Hayo ni maandalizi. Alo? Maandalizi. Ili Mungu aje, anahitaji maandalizi ndani ya mwanadamu. Na mwanadamu akiandaliwa, Mungu anachoangalia cha kwanza, anaangalia moyo. Kwa sababu moyo ndiyo shina la kuzalisha chemichemi za baraka. Halo? Ukisoma Methali 4:23 anasema linda sana moyo, kwa sababu moyo ndio unayomwandaa Mungu. Halo? Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu anayehitaji kwenda mbinguni. Maandalizi. Kinachomfanya Mungu aje kwa mwanadamu, kinachomfanya Mungu aje akubariki, kinachomfanya Mungu aje akuponye, aje akurejeshee kile unachokitaka, Mungu anahitaji maandalizi. Halo? Na cha kwanza anapoangalia maandalizi, anaangalia moyo kama lango la kufungua baraka, kama lango la kufungua uponyaji. Mungu hawezi kumponya tu mtu, anamponya tu from nowhere. Mungu anaangalia moyo ambao uko tayari kubarikiwa. Ndio maana anasema waliponywa waliotaka. Maana yake Mungu huwa lazimishi. Halo? Mungu huwa halazimishi mtu kupona. Mungu huwa anataka mtu ajiandae. Ndio maana anasema ukisoma Ufunuo 3:20 anasema tazama nabisha na gonga mlangoni. Mtu akifungua mlango nitaingia ndani yake, nitakula naye, nitasema naye. Akifungua mlango, mlango ni nini? Mlango wa mwanadamu ni moyo. Na huo moyo ndiko Mungu anakuja kukaa. Adui huwa anapenda kuja kukaa kwenye moyo, lakini Mungu huwa anapenda kukaa kwenye moyo. Ndio maana utakaso ni wa muhimu sana kwa kila mwanadamu. Utakaso, kukaa unajitakasa, unajitakasa, unajitakasa. Pengine umewaza, pengine umenena, pengine umetenda, pengine umewaza vibaya. Kwa hiyo unapowaza vibaya, automatically Mungu anaondoka. Hata kama alikuwepo, anaondoka. Ndio maana tunarudi kwenye toba, tunamwambia Mungu tunaanguka, Halo? Kuna mahali moja utasoma kwa baadaye. Utasoma kwa baadaye. Kilichomfanya Mungu awaue wana wa Israeli ni pale walipovunjika mioyo yao. Ndio maana hata kama uko kanisani, hakikisha moyo wako unakuwa salama na Mungu. Kwa sababu mtu mwenye moyo uliovunjika, mtu mwenye moyo ulioharibika, ndani yake huwa anajaa kitu kinaitwa manunguniko. Manunguniko ni lango la kuondoa ibada yako. Halo? Hawa watu hawanielewi. Anza usome Hesabu 14:26. Uone Mungu alipoachilia mapigo kwa wana wa Israeli, kisa ni kwa sababu hawakulinda mioyo yao. Halo? Mungu atusaidie kuelewa ibada ya leo. Halo? Mungu akusaidie kuelewa ibada ya leo. Ibada ya leo iangalie kwa ndani. Iangalie kwa ndani. Maandalizi. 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 Mimi huwa masaa yote naangukaga miguuni mwa Bwana. Masaa yote naanguka miguuni mwa Bwana. Masaa yote naanguka miguuni. Kwa nini naanguka miguuni mwa Bwana? Naweza nikajeruhika sekunde, adui akapata mlango. Halo? Inawezekana ukawaza vibaya, adui akapata mlango. Inawezekana ukatafakari vibaya, Mungu akaondoka. Kwa sababu Mungu ni roho na wewe ni roho na shetani ni roho. Sasa utajua ni roho gani inatenda kazi kwa saa hiyo. Halo? Hebu soma hapo. Hesabu, kitabu cha Hesabu
Hesabu 14:26.
14:26.
Kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Bwana akanena na Musa
na Haruni na kuwaambia, Je, nichukuane na mkutano mwovu?
na Haruni na kuambia, je, nichukuane na mkutano mwovu? Mkutano, ukishasikia kitu kinaitwa mkutano, maana yake ni kusanyiko la watu. Kusanyiko la watu. Huyo ni Mungu anakasirika. Anaongea na Musa maneno haya. Anasema, Musa, nichukuliane na mkutano huu. Soma. Anasema muovu.
Je, nichukuliane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini?
Hata lini? Angalia, Mungu amechoka.
Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli.
Sikia, weka kituo. Ukisikia mtu anakwambia nitaenda na wewe mpaka lini hivi, ujue yule mtu amefanya nini? Amechoka. Yaani amechoka. Amekuchoka. Sasa Mungu anamwambia Musa, nitachukuliana na mkutano mwovu mpaka lini? Maana yake alivumilia mara ya kwanza, akavumilia mara ya pili, akavumilia huu mwaka, akavumilia mwaka ule, akavumilia mwaka uliopita, akaona watu ni wale wale, hawabadiliki, hawageuki, hawasikii, hawatii. Akasema nitachukuliana nao mpaka lini? Kuna wakati Mungu anatusubiri. Mwambie jirani yako, kuna wakati Mungu anatusubiri. Anajua utabadilika kesho. Unaendelea, anajua utabadilika kesho kutwa. Baadaye utabadilika kesho kutwa. Utabadilika, unakuwa ni yule yule. Halo. Mungu anachukia. Anamwambia Musa, hawa watu utachukuliana nao mpaka lini? Maana yake walimchosha Mungu. Ni hatari kumchosha Mungu. Halo. Ni hatari kumchosha Mungu. Mungu anamwambia Musa, nimechoka na watu hawa, nimechoka. Nimewaelekeza hiki hawataki, nimewaambia hiki hawataki, nimewaambia hiki hawataki, nimewaambia hiki hawataki. Kwa nini aliwachoka? Unajua Mungu ndiye alimtuma Musa aende kwa Farao, awatoe watu wake kwa Farao. Farao wako leo ni nani? Inawezekana Farao wako alikuwa ni magonjwa, lakini Mungu akakutoa kwenye magonjwa. Inawezekana Farao wako alikuwa ni masikini. Mimi nimekutana na watu ni masikini, hawana A wala B. Halo? Inawezekana Farao wako alikuwa ni masikini, Mungu akakuosha, Mungu akakuweka kwenye nafasi ulionayo sasa.
Inawezekana Farao wako ilikuwa hiyo ni ndoa. Ndoa ina migogoro, ndoa ina mateso, ndoa ina fedheha, ina aibu. Mungu akakufuta machozi.
Amen.
Inawezekana Farao wako ni yale maisha unayoishi, hauoni mbele wala nyuma. Sasa Mungu anakutoa kwenye mateso, anakupeleka kwenye nchi ya asali na maziwa. Hawa watu kuna mahali, ngoja ukishaokoka, Mungu anakutoa kwenye matope, anakuogesha, anakusafisha, unang'aa sasa, unakuwa katikati ya watu. Alo. Ameshawatoa kwenye mapito, ameshawatoa kwenye changamoto walizokuwa wanazipitia, anawapeleka kwenye nchi ya asali na maziwa. Lakini kiongozi wao alikuwa ni nani? Musa. Musa ndiyo mwenye njia. Musa ndiye anaweza kuona pale kuna bahari, akapiga magoti, akanyanyua ile fimbo, akamwambia Mungu, mbona uliniambia niwapeleke watu hawa? Mbona katikati nimekutana na bahari? Inakuwaje Mungu?
Amina.
Halo. Sasa Musa ananyanyua ile fimbo, maji yanajigawa, maji yanaondoka. Rudia tena kwa ujasiri, rudia kwa mamlaka, rudia kwa sauti, kwa unanyamaza. Haleluya! Mungu akasema nimesikia.
Amen.
Nimesikia. Aliposikia ikawaje? Endelea kusoma.
Waambieni kama niishivyo, asema Bwana,
Waambieni kama niishivyo mimi Bwana nasema,
hakika yangu kama ninyi mlivyonena,
hakika yangu kama ninyi mlivyonena, maana yake mlivyoongea, kama ninyi mlivyoongea
ndivyo nitakavyowafanyia.
ndivyo nitakavyowafanyia. Halo, huyu ni Musa au ni Mungu?
Amen.
Ni Musa, ni Mungu? Musa ananyamaza kimya, Mungu anaanza kutetea kesi ya Musa. Anasema kama mlivyozungumza, kama mlivyonena, kama mlivyowaza, ndivyo nitakavyofanya nini? Ndivyo nitakavyowatendea. Hakikisha mwana wa Mungu, kile unachokinena, kile unachokiwaza, kile unachokitenda, majibu yako nani anajibu? Sema Mungu. Inawezekana hata mchungaji hajasikia. Kwani Musa hapa alisikia? Alikuwa hajui. Akasema ndivyo nitakavyowatendea, ndivyo nitakavyofanya, sitabadilisha maneno yenu mliyoyaongea. Alafu akaendelea kusema
Waambieni, anasema mizoga yenu itaanguka,
mizoga. Angalia hao watu, walikuwa ni watu, ghafla wamebadilika kuwa nini? Mizoga ni kitu gani? Jamani, kanisani mizoga ni kitu gani? Kitu kilichokufa. Anasema hawa watu watabadilika, watakuwa mizoga. Maana yake atafanya nini? Ataua. Alafu akasema
na wote waliohesabiwa miongoni mwenu
na wao waliohesabiwa miongoni mwao
kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20.
kama jumla ya hesabu yenu. Alianza kutoa adhabu kwa watu ambao wana umri wa miaka mingapi? 20. Kwa sababu mtu wa miaka 20 anajua mema na mabaya. Lakini sasa hivi mtu wa kuanzia miaka kama 13, kama watoto hao wa mabinti hao, wanajua mema na mabaya. Kwa hiyo mkaanza kutamka mabaya, wote mnaingia kwenye adhabu ya nini? Sema ya mizoga. Ehe, alafu
Hakika yangu hamtaingia ninyi.
hakika yangu. Mwambie jirani yako, kwani unapoteza muda? Mguse, mwambie kwani unapoteza muda?
Kwa nini unapoteza muda?
Hutaki kuingia Kanaani? Hutaki kuingia mbinguni? Halo. Anasema hakika hamtaingia. Kumbuka hao watu wamepewa nchi, lakini Mungu anageuka tena anawaambia hamtaingia. Kwa nini hamtaingia? Manunguniko. Ndio maana manunguniko ni mlango wa kumsogeza Mungu mbali. Mtu mwenye manunguniko hanaga ibada ndani. Halo? Anasema hakika
Niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Ayayayaya. Watu wawili ndio walijitenga na uovu. Watu wawili ndio walivumilia. Mimi wanawaambia watoto wangu, ngoja niwaambie, safari ya wokovu inahitaji uvumilivu. Ndio maana kwenye neno la Mungu pale anasema atakayevumilia mpaka, maana hatujafika mwisho. Wewe ukitaka kumuona Bwana, kuwa na moyo wa uvumilivu. Moyo wa uvumilivu ni tunda la Roho. Wagalatia 6:21, 5:21 anasema tunda la Roho ni upendo na uvumilivu. Kama una uvumilivu, kama una uvumilivu, hauna upendo ndani. Kinachokufanya uwe na upendo ndani ni ile kumvumilia. Unajua mke wako alivyo na matatizo, unajua mume wako alivyo na matatizo, lakini kwa nini mpaka leo umemvumilia? Ni upendo. Upendo ni zao la Mungu. Nimesemaje? Unamvumilia, unasubiri. Sasa kilichowanyima hawa watu kutopokea baraka zao, walikosa uvumilivu, walikosa kuvumilia. Wakaanza kumwambia Musa, kwa nini umetutoa kule, ungetuacha? Wakati Musa ametumwa na Mungu. In the name of Jesus. Naongea na kanisa leo. Sema uvumilivu. Uvumilivu ni tunda la Roho. Kilichofanya hawa watu, ndio maana huwa anakuambia kama umeokoka lazima uwe na misuli ya kubeba vitu vigumu, magurudumu. Sema magurudumu. Kama huwezi kubeba magurudumu, huwezi kufika kwenye nchi ya asali na maziwa. Ni gharama. Utakutana na vita mbele yako. Kama utaishinda ile vita, utaishia jangwani na kuwa mzoga. Angalia kilichofanya hao watu wawe mizoga, ni kwa sababu walishindwa kuvumilia, walishindwa kustahimili. Njaa, sema njaa, iliwafanya wakose baraka zao. Mungu anapotuita, Mungu anapotuokoa, Mungu anaposema mwanangu, endelea kuona siku nyingine, maana yake huo ndio wokovu wako. Lazima ndani uwe na roho inaitwa kuvumilia na kufunga kinywa. Halo? Hakuna kitu kiliniuma kama watu wanauawa na Mungu aliyewatoa kwenye mateso. Mungu aliwaua, Mungu hakuwavumilia. Alisema nimewachoka, nitachukuliana nao mpaka lini? Wamenitesa mimi Mungu, wamenidharau mimi Mungu, wamenisiaki mimi Mungu. Ni matendo gani hawakuona ninayofanya? Kwa nini wamenitesa? Anasema nimechukuliana nao, nimechoka. Kumbe inatufundisha hivi tafsiri yake. Kuna wakati Mungu anatuvumilia, anatuvumilia, mwishowe anakata tamaa na sisi, anatuacha tunakuwa kama jiwe la wapi? Sema la mtoni. Hello? Sema maandalizi ya ibada. Mungu anataka maandalizi ya ibada. Na ibada ya kwanza Mungu anayoiangalia ni ibada ya ndani. Halo? Mahusiano yako wewe na Mungu. Usiseme mahusiano yetu, sema mahusiano yangu. Kwa sababu Mungu anaangalia ndani ya mtu huyu. Hapa tuko zaidi ya sijui 70, sijui 60, sijui ngapi. Lakini Mungu anachofanya, hata kama ni mtoto mdogo amezaliwa naye nyonya, Mungu anaenda kusachi moyo wa yule mtoto. Pengine alipokuwa kwenye tumbo la mama yake, mama yake kuna maruerue alikuwa nayo. Kwa hiyo amezaa na mtoto na mtoto ana maruerue. Sio kila mtoto ni malaika, wengine ni mashetani. Mnaniangalia. Kamuuliza mama yake na Samson. Alimwambia Ananielewa? Kuna mtu tunaenda sawasawa. Mwambie jirani yako, fungua masikio vizuri. Kwa maana usiposikia, usipoelewa chanzo cha migogoro, chanzo cha matatizo yako, chanzo cha shida ulizonazo ni nini, lazima usikilize vizuri. Chanzo cha wana wa Israeli kupigwa na Mungu ni kwa sababu ya vinywa vyao. Amewapa vinywa, lakini vinywa wamevitumia kinyume. Halo. Baada ya kwenda kwenye baraka zao, walienda kwenye mapigo. Jesus. Kwa jina la Yesu. Angalieni vyombo vyenu. Shot. Zima pale kwenye mitambo. Zima pale. Wewe fundi mitambo, si unajua kuzima pale. Shughulika. Tunapofundisha watoto waende shule wakati na nafasi zao. Ni nini wewe? Sasa wewe ni wa TANESCO, ananielewa. Ndio unazaa mtoto awe daktari, mzazi anakufa na kichawi, daktari yuko pale. Sukutini jamani. Sapita TANESCO. Wakala wako ewe shetani na mawakala wako, kuanzia sasa tunakataa visasi, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa hatutakufa, tutaishi kwa jina la Yesu. Kila roho iliyosimama kinyume na mapenzi ya Mungu tunakataa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yoshua akawaambia wana wa Israeli ya kwamba jitakase, siku ya kesho nitawabariki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi maagenti, enyi kuchawi, tunakataa kila sababu inayosababisha, tunazikataa kwa jina la Yesu. Tunakataa mavisasi, tunakataa mauti kwa jina la Yesu. Mwaka huu tutamwona Bwana, mwaka huu tutamwona Bwana, mwaka huu tutamaliza, mwaka huu tutakwenda kwenye nchi ya asali na maziwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sekete. Baba, tunakutegemea. Omba, omba wana wa Mungu, omba. Leo unahitimisha na ardhi yako. Omba kwenye ardhi yako, omba kwenye ardhi yako, omba ardhi yako robo saya, ekataka masakata, endelebo Hakika Baba tumeomba, hakika tumeamini Baba, katika jina la Yesu, na kila mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaomba, Roho Mtakatifu ananiambia kama una ardhi yako hapa, hebu shika, tunakwenda kusimama kwenye ardhi ya Tanzania, kuiombea ardhi ya Tanzania. Sema kuombea ardhi ya Tanzania. Ardhi ya Tanzania iwe na usikivu wa kiungu. Amen. Amen. Ardhi ya Tanzania, kama kuna ghadhabu ya Mungu, Mungu aondoe ile ghadhabu. Imesemaje? Unajua haya ni majira. Kesho kutwa watu wanapiga kura. Haleluya. Utashika hiyo ardhi, tutakwenda kuomba, tutakwenda kumlilia Mungu. Tunaomba viongozi sahihi, wasikivu, wenye utii, wenye hofu ya Mungu. Kuna mtu ananielewa? Tutamwambia Mungu tunaomba watu wenye hofu yako. Tunahitaji hofu ya Mungu. Tunahitaji hofu ya Mungu isimame. Tunahitaji ulinzi wa Mungu usimame. Tunahitaji amani. Hatuhitaji mioyo kwenda mbio. Watu mioyo iko hivi. Kwa hiyo tutakwenda kumwambia Mungu, hakikisha kabisa uchaguzi unakuwa na amani na nchi yetu inakuwa amani. Biblia inasema ya kwamba Daudi akaomba kwa ajili ya nchi na mapigo yakatoka kwenye nchi. Halo? Sema mapigo yalitoka kwenye nchi. Shika haraka haraka ardhi yako. Nataka Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati 7, Nyakati wa pili 7:14. Ikiwa watu wangu walioitwa, sema mimi nimeitwa. Mimi nimeitwa. Kwa sauti zaidi,
Mimi nimeitwa. Mimi nimeitwa.
Walioitwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sema kuiponya nchi. Kuiponya nchi ya ardhi. Wiki ile ninataka kuwarudishia ardhi. Mungu akaniambia tuendelee kuomba. Kuna watu hawajaomba. Na kuna watu ukiwaita kwenye maombi ya kuombea taifa au kuombea ardhi hawaombi. Bwana Yesu asaidie. Na hao wasioomba ndio wanasababisha madhara. Ndio maana ukiitwa kwenye semina ya maombi kama ni ardhi, damu, wametoa kafara, wametoa ng'ombe. Halo. Juzi wanasema kuna kigagura alienda pale Kariakoo akafanya uchawi wake. Angalia kilichotokea. Mungu atusaidie. Halo. Rudisha moyo huko, acha uoga. Kwa nini kama unaogopa ukiitwa kuomba uombi? Masikio yanakaa hivi, lakini usikilize hata mahubiri. Unasema sijui itarudi, sijui itafanyaje. Bwana asifiwe. Tulia. Mwambie Mungu tunaomba, sisi ni watumishi wako. Umesema tuombe. Amesema walipoomba ghadhabu ikaondoka, mateso yakaondoka, mapigo yakaondoka, laana ikaondoka, mauti ikaondoka. Kuna wakati Mungu akitaka kufanya jambo anahitaji watu waliokaa sehemu moja wenye maombi ya ushirikiano. Na mmoja aseme amina. Hebu tusimame, wawe watoto wawe watu wazima, uwe ni mzee uwe ni kikongwe, simama.
Ni sisi tulioitwa tutasimama kwenye zamu zetu kwa ajili ya kuondoa ile mauti iliyosimama malangoni. Bwana Yesu, tunaomba usamehe Baba, tunaomba urehemu Baba, tunaomba utakase Baba. Rakasakata, nenda mbele za Bwana sasa. Rikokoseketebetita rikatakatakateke rikokosakataramayanda. Omba, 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 omba. Hata kama hujazoea kuomba, umeingia mara ya kwanza kanisani, rikasakataramasoto rekekeshetereposa rikakatatita rakasakatatata rekekesekete rikokosakataramasa. Watoto nenda mkashike ardhi, rikokosakata. Kama hamna ardhi, nenda mkashike ardhi ya nje, chukua ardhi ya nje watoto, rekesekete, msiwe mkawa kikwazo kwa ajili ribosikaramayanda rikokosakataramahanda. Baba umesema utasikia kwenye masikio yako. Baba umesema utasikia kwenye masikio yako. Baba umesema utasikia kwenye masikio yako. Utasikia Baba ardhi zetu, utasikia Baba ardhi zetu, utasikia Baba ardhi zetu. Baba tunatubu na hizi ardhi, zingine zina manyumbani kwetu, pengine ni kwenye biashara, pengine ni kwenye kazi. Baba tunaomba hii ardhi ikatakasike rebosaya.
Baba, katika jina la Yesu tumeshika ardhi hizi Bwana, ukazitakase kwa damu yako katika jina lako Yesu. Achilia neema yako juu ya ardhi hizi Bwana, tunazitakasa Bwana katika jina lako Mfalme wa mbinguni. Achilia kibali chako Bwana Yesu, tunazitakasa ardhi hizi kwa damu yako Mfalme wa mbinguni. Tunazinenea baraka zako, tunazinenea nguvu zako kwa damu yako Bwana, kwa damu yako Yesu, achilia kibali chako, achilia neema yako juu ya ardhi hizi Bwana, katika jina lako Mfalme. Bwana Yesu tunakuomba, Bwana Yesu, takasa ardhi hizi, takasa ardhi hizi, ondoa Bwana masikitiko yaliyowekwa kwenye ardhi hizi, kila mizigo yote, kila laana zote, kila matamko yote yaliyotamkwa juu ya ardhi hizi, Bwana Yesu tumezishika Baba, tunakuomba zitakase Baba, tunakuomba zitakase Bwana, zitakase kwa damu yako Bwana Yesu, kwa damu yako Bwana Yesu, achilia neema yako Bwana, achilia utakaso wako Bwana, achilia rehema zako Bwana juu ya ardhi zetu hizi Bwana. Oh, Mfalme wa mbinguni, mababu zetu Bwana waliachilia matambiko, mababu zetu Bwana waliachilia mizimu. Kwa damu yako Bwana Yesu, kwa damu yako Bwana Yesu, kwa damu yako Bwana Yesu, achilia Bwana utakaso wako, achilia Bwana utakaso wako kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, nitakase Bwana Yesu juu ya ardhi hizi Bwana Yesu.
Ombea hiyo ardhi yako. Pengine umepanga sehemu, pengine unafanya kazi sehemu, pengine mtoto anasoma haelewi, kumbe ni ardhi ya shuleni inaleta madhara kwenye maisha yake. Rakasakata ramayanda ikodorobosakata. Kila mipango ya ibilisi ambako mitandao yote ya kufilimasoni tunaizima hiyo mitandao, tunaizima hiyo mitandao inayofuatilia rabosaya katikati ya uchaguzi. Baba tunakataa rabosaya endelebosika ramayanda. Baba tunaomba toba, hakuna mtu anaishi hewani, wote tunaishi kwenye ardhi. Oh, jengo la kanisa liko kwenye ardhi, jengo la nyumba yako liko kwenye ardhi, jengo la shule yako liko kwenye ardhi. Omba toba na rehema, mwambie Baba, pitisha damu yako. Waebrania 12:24, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, ndio ukombozi sasa. Achilia damu ya Yesu, ndio ukombozi huo. Achilia damu ya Yesu, simama, simama. Wengine mnaomba kwa mazoea, simama rabasetelebosia, tembea tembea rabosakata, unafunguliwa kwenye hiyo ardhi. Wengine ardhi tuliona kuna maagano wamepanda. Wakati mtu anajenga nyumba aliweka maagano kwenye ardhi, aliweka madhabahu kwenye ardhi, aliweka maagano kwenye ardhi. Omba, omba, ndio ibada imebaki ya kuomba, ibada imebaki ya kuomba tu. Tuna maombi ya masaa matatu. Rakasakata ramayanda. Kama una uzoefu wa kuomba utachoka mapema. Mwambie Baba, achilia neema yako, achilia uponyaji wako kwenye ardhi. Oh, tunapohitimisha haya maombi ya kwenye ardhi ya Tanzania, ya kwenye ardhi tulikojenga, ya kwenye ardhi tulikonunua, Ninatamka hii ardhi, tunakuandalia ibada, ibada iliyo sahihi Baba, ni ardhi iliyo sahihi Baba. Oh, ondoa kila mapigo, ondoa kila mapigo ya tauni, ondoa kila mapigo ya tauni, ondoa kila mapigo ya tauni kwenye nchi yetu Baba, kwenye nchi yetu Jehova, kwenye ardhi tulikozaliwa, kwenye ardhi tulikokulia. Omaramasakata, kuna ardhi zingine zina wagonjwa, magonjwa yanajirudia rudia, magonjwa yasiyopona, magonjwa yasiyopona kwenye familia, magonjwa ya kichaa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa mabaya ya kuparalaizi, magonjwa ya kutokuwa na pesa. Rakasakataramayanda ikondoromosika yakatatatata rakasakataramayanda yekenderebosikaramayanda yakandiramandorobosaya yekenderebobosekereboyanda. Tumesimama kama walinzi, kama ulivyosema katika Isaya 62 mstari wa 6, nimeinua walinzi Baba kwenye nchi yetu ya Tanzania, nimeinua waombaji. Karamasi karamayanda ikorobosakataramayanda. Haya ni maombi ya kuombea ardhi, ardhi ya Tanzania Baba. Haya ni maombi ya kuombea ardhi zetu. Riko sakataramayanda. Baba tunakuterereza Baba, tunasimama mahali palipobomoka, kwa maana umesema atoke mtu mmoja asimame mahali palipobomoka, na sisi tumesimama kwenye ardhi, na sisi tumesimama kwenye mitaa, na sisi tumesimama kwenye vijiji, na sisi tumesimama kwenye taifa. Rekeseketerebosaya. Tunaona mataifa mengine wanapata shida, wanakufa, wengine wanakufa na ajali, wengine wanakufa na vita, lakini sisi Tanzania Baba tunaomba amani Baba, tunaomba rabasakata ikaramahanda ramasaya yakandaramahanda rabasia ikodoromotererere ikaramahondorobosaya yekenderemotirianda. Baba umesema ardhi ni lango, ardhi ina masikio, ardhi ina macho, ardhi ina meza watu wakiwa wazima wazima. Yakaramasokotorobosa. Baba achilia rabayanda, achilia mlango wa uponyaji. Oh, tuma malaika magharibi, tuma malaika mashariki, kaskazini na kusini, tuma malaika waende, tuma malaika waende, tuma malaika waende, ndio, tuma malaika waende, ndio, tuma malaika waende mpaka ulikozaliwa, mpaka kwenye chimbuko lako, ulipozaliwa na kukulia, uliposomea na kufanya kazi, tuma wale malaika waende. Ikaramasakataramayanda yekendere bobosikaramayanda. Kila ardhi inayopingwa, kila ardhi inayodhibitiwa, wengine wanawekewa makatazo, haruhusiwi kufanya kazi, haruhusiwi kushika mwisho milioni, akishika 500,000 ni mateso. Yakaramasakataramayanda. Wengine haruhusiwi kuolewa, akioa au kuolewa anapigwa. Rekeseketerebosaya. Hizo ni ardhi ziko robosaya, hizo ni roho ziko kwenye ardhi. Baba, katika jina la Yesu tunasimama na hizi ardhi zetu. Simama, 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 simama. Peleka malaika, peleka malaika, peleka malaika kuandalia ibada ya kweli, ibada ambayo haina michanganyiko, ibada ambayo haina uzito, ibada rabasakataramayanda. Oh, kataa roho ya mateso na aibu. Pengine libosika, nilikufundisha ya kwamba asili haiwezi kukuacha, asili haiwezi kukuacha ukamtumikia Mungu. Utamtumikia Mungu siku mbili, baadaye utasikia kuchoka. Hiyo ni asili inapinga, kama ilivyompinga Konia, katika jina la Yesu aliye hai. Oh, wewe ardhi sikia, umefungua kinywa unameza pesa, umefungua kinywa unameza watu, umefungua kinywa unameza sauti, umefungua kinywa unameza uchumi. Ewe ardhi sikia, tapika kila ulichokimeza, ndio. Nenda, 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 maanisha, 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 maanisha uende, maanisha uende, maanisha uende, maanisha uende, maanisha uende, uvuke kwenye hilo daraja, maanisha uende, uvuke kwenye hilo daraja. Kuna wengine watakuja na shuhuda wakati unaomba hapa, kuna ndugu zako watakupigia simu, watasema tumepona, wengine watasema tumepata kazi. Rakasakataramayanda. Kumbe ni wewe umesimama kuomba, umemwandalia Mungu ibada, umemwandalia Mungu ibada, umeweka maandalizi mazuri. Oh, daramasakataramayanda ikodoromotererere ikaramahandarabasaya ikodoromotirianda ikanaramahandarabasaya yekenderebosikaramayanda. Baba, ninaisemesha ardhi, ewe ardhi, fungua kinywa, ninayo maneno ya kuchoka na kilio, andikarabaseketerebosaya. Badilisha hayo matamko, badilisha hivyo viapo, badilisha hayo matamko. Ndio, omba mwana wa Mungu, naona unaenda kupenya, ninaona unaenda kupenya. Rakasakataramayanda. Endelea, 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 usichoke, endelea, usichoke. Ongea na ardhi, ongea Akifika kwenye malango anakutana na magonjwa, lakini akiwa kanisani anakuwa vizuri, ila akishaingia kwenye mlango anakutana na ile nguvu. Sukuma ile nguvu, sukuma kwa jina la Yesu. Omba mwana wa Mungu, omba rabasakataramayanda ikondoromontereresa, omba usiwanyonye wenzako nguvu, omba rabaseterebosaya ikandaramayanda yekenderebobosa ikandaramayanda yekandaramasotorobosa ikandaramayanda rabosika ikandaramamamama ikandarabaseterebo ikandaramayanda. Usingizi, roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, roho ya kuzofishwa, unazofishwa kiroho, unazofishwa kimwili, unazofishwa yakatatatata rakasakatatita rekeseketetita rikokosakata yakaderebosika. Oh, Yoshua akawaambia watu, Yoshua akawaambia watu, Yoshua akawaambia watu, Yoshua akawaambia watu, Yoshua akawaambia watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, tumebakiza sekunde dakika kama 10. Dakika kama 10. Hesabu 4:3 mstari wa 49. Kitabu cha Hesabu 3 mstari wa 49. Soma haraka haraka, soma haraka haraka. Soma haraka haraka. Usipunguze moto wa maombi.
Musa akawatoza hesabu ya wale waliokombolewa
Waliozidi hesabu ya wale waliokombolewa.
na Walawi.
Bwana Yesu asifiwe. Ardhi inahitaji sadaka. Nimesema unapoomba maombi ya ardhi, hapo utaona kwa ajili ya mzaliwa wa ngapi? Wa kwanza. Wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia yenu. Inawezekana wewe ndio umeokoka wa kwanza kwenu. Inawezekana wewe ndio umekuja kuomba kwa ajili ya hiyo ardhi ili mapigo yaondoke. Musa anatumia, hakuambia ombeni bila sadaka, aliwaambia tafuteni sadaka ya mzaliwa ya ukombozi. Unapoombea hiyo ardhi, hakikisha unayo sadaka. Adui anapenda kupiga kwenye ardhi. Kuna mtu ananielewa? Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Kamata sadaka yako na ardhi yako, tunakwenda kumalizia, tunakwenda kumalizia. Kamata sadaka yako, sema Bwana Yesu, ninasimama kwenye lango la uharibifu lililofanyika kinyume na mapenzi ya Mungu, ikaleta madhara kwenye ardhi hii, kwenye ardhi niliyoibeba. Hii ardhi pengine kuna maagano yalifanyika, wakatoa na sadaka, wakamwaga damu, kama neno la Mungu linavyosema katika Zaburi 106 mstari wa 37, walitoa wana wao na binti zao kwa mashetani, wakamwaga damu za bila hatia. Pengine hii ardhi kuna madamu ilimwagika ya watu, ya mbuzi, ya ng'ombe, ya kondoo, ya kuku, ya fedha. Pengine kuna damu ilimwagika inatamka na jina langu, wanasema ataenda, atavuka, atainuka. Bwana Yesu, nimebeba hii sadaka kwa ajili ya ukombozi wa hii ardhi. Kwa jina la Yesu ninaikomboa ardhi yangu, ninaikomboa ardhi yangu. Aya, nenda kaikomboe, nenda kaikomboe, komboa, komboa, tamka na mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza inawezekana ni kazi, mzaliwa wa kwanza inawezekana ni elimu. Kwenye familia yenu hakuna mtu ambaye alishaenda kwenye elimu ya kiwango cha juu. Pengine ni kazi, hakuna watu wakifanya kazi wanaacha kazi wenyewe. Rakasakata ramahanda rekekeseketita rakasakata rama yekenderekosakata rikokosakatatata rekeseketete. Kila kilichofanyika, tuliona wengine wamepakana na watu ambao miti yao haikatwi, na waliambiwa siku akikata hayo madhara yatatokea. Rekezekete, nenda kule katika ulimwengu wa roho mpaka kwenye hizo madhabahu, wengine wameweka mikuyu, wengine wameweka mikuyu mikubwa, ndipo wanapokutania wachawi. Rekezekete tatata rekezakatatita rekezeketerebosaya. Leo ni siku ya kuhitimisha. Wengine wamewekewa makatazo, hawaruhusiwi kuolewa, watazaliwa wengi wazuri, lakini hawaruhusiwi kuolewa. Hiyo ni asili na wapinga asili walikozaliwa, upande wa mama Sema ya kwamba utatembea kama babu alivyotembea. Ikataramasakata, ewe ardhi sikia, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Sema mimi nimeokoka, sitatembea na ndoa za mitaala, sitakuwa na ndoa nyingi, sitaolewa ndoa nyingi. Sema mimi nimeokoka. Sema hayo maneno kwa kumaanisha. Sema mimi nimeokoka, nitakaa kwenye ndoa yangu. Ekataramasakata. Paulo akasema anayetaka kuolewa aolewe, asiyetaka kuolewa akae kama Paulo, asiwake tamaa. Pengine roho ya uzinzi inakutesa kupitia ardhi. Ardhi inasema ya kwamba utakaa kwenye kuzini. Ondoa hiyo asili, hiyo asili inayokufuatilia yakataramasakata ekataramashete. Ongea na hiyo ardhi, inasikia hayo maneno. Tamka hayo maneno kwa ujasiri, tamka hayo maneno kwa nguvu, tamka, tamka, tamka. Usisubiri mchungaji kuja kukuwekea mkono. Wewe omba, umekuja kuomba. Ikaramasheterebosaya ekandaramanterereza. Tukiona ardhi zingine unataka kufanya kazi, hauwezi kufanya kazi. Asili inasema ya kwamba kwenu hakuna aliyefanya kazi. Mifumo inakataa kila mifumo walioitengeneza kule katika ulimwengu wa roho, ukitumia asili ya kuzaliwa kwako. Ekataramasoto rikamandaramasoto yekendere monterereza, katika jina la Yesu mwana wa Daudi aliye hai, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa mitume na manabii. Baba, ninakuinulia, ninakuinulia ardhi hii, ninakuinulia magharibi, mashariki, ninakuinulia kaskazini na kusini, ninakuinulia ardhi ya mama huyo, ninakuinulia ardhi ya binti huyo, ninakuinulia Baba, ninamtoa kwenye asili ya vyanzo vya makatazo. Akatakatakata rakatakatakata rakasakatakatika rikatakatakata yakatakaramasakata. Ni kazi kushinda vita, ni kazi kushinda asili. Asili mpaka uwe umeshamjua Mungu. Hebu shinda hiyo asili, sema ninakushinda wewe asili. Nenda kwenye mifumo ya asili sasa, nenda kwenye mifumo ya asili, ndio kwenye mifumo ya asili, ndio nenda kwenye mifumo ya asili, nenda kwenye mifumo ya asili, Malaika, namwacha malaika aje mahali hapo, akutoe kwenye mateso, akutoe kwenye dhiki, akutoe kwenye asili. Natangaza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, wote walioteseka kimbia, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Nyanyua sadaka yako na ardhi yako na ardhi yako, sema Bwana Yesu, limebaki pigo la mwisho ambalo Mungu alimwambia Musa, nenda kawaambie wana wa Israeli waniandalie sadaka, wachinje kondoo, waweke kwenye miimo yao. Na mimi leo hii nimebeba hii sadaka, naenda katika ulimwengu wa roho, kwenye miimo yangu kule nyumbani ninakoishi au nilikozaliwa au ninakofanya kazi, napeleka hii damu ya Yesu, napeleka hii damu ya Yesu, napeleka hii damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Kabla mwaka hujaisha, ardhi hii ninaitabiria mimi fulani, mimi fulani, sitakaa kwenye mikandamizo, sitakaa kwenye aibu, sitakaa kwenye madeni, sitakaa kwenye magonjwa. Hilo ni pigo la mwisho. Napeleka damu ya Yesu mara ya kwanza, napeleka damu ya Yesu mara ya pili, napeleka damu ya Yesu mara ya tatu, napeleka damu ya Yesu mara ya nne, napeleka damu ya Yesu mara ya tano. Na watesi waliokutesa. Hili ni pigo la mwisho. Ninajua Farao alikuwa na habari ya kwamba liko pigo moja la mwisho ambalo sasa atawaruhusu wana wa Israeli. Na kutangazia na wewe unayesikiliza media, ulioko mahali hapa, hili ni pigo la mwisho la kupiga kila yoyote, haijalishi ni mwanamke ni mwanaume, haijalishi ni mtoto ni kijana, haijalishi ni babu ni bibi. Pigo la mwisho rikasafiri, rikasafiri kama mshale, rikasafiri kama mshale. Pigo la mwisho kalooni, kalooni, karabasa. Nyie mliolaza watoto chini, naomba hao watoto mwatoe chini. Pigo la mwisho hilo ndio huwa pigo ambalo adui hawezi kukuachia kirahisi, kwa sababu wewe ni mgodi wake, kwa sababu unamzalia matunda. Kuna wengine kwenye hizo ardhi watu walikuwa wanapata faida. Sasa unapomuondoa anasema nitaenda wapi? Lakini Mungu ameniambia anamuondoa kama risasi, anamuondoa kama risasi, anamuondoa kama risasi, anamuondoa kama risasi. Pigo la saba, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wengine mmeshaona, wengine mmeshaona. Pigo la mwisho, pigo la mwisho, ndio pigo la mwisho, achia hawa watu, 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 pigo la mwisho, achia, pigo la mwisho, achia, pigo la mwisho, achia. Mwingine naona anakuja anakimbia. Pigo la mwisho, achia katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, sema amen. Lete sadaka yako ya hiyo ardhi. Unawaka, usizime moto, usizime moto, usizime moto. Unatangaza pigo la ardhi alafu unakaa umeangalia pigo la ardhi ambalo lilikuwa linakushikilia. Usizime moto, usizime moto, usizime moto, usizime moto, usizime moto. Kimbia haraka haraka, usizime moto. Pigo la mwisho wacha, pigo la mwisho wacha. Nimewaua mbele yako. Pigo la mwisho, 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 Mwisho, shika ardhi yako, usilipe ardhi. Ardhi baki nayo, pigo la mwisho. Ardhi baki nayo. Zako leo. Leo maadui zako leo. Wameachia nyota yako. Kwa jina la Yesu. Wakati tunaomba, nikaona mganga mmoja amewekwa kwenye chumba maalum, alafu ameshika kitu kama zile wanasomaga nini zile? Anasoma, anatamka na jina lako, anatamka na jina, anatamka jina. Mganga yuko kwenye chumba, ana kazi maalum ya kutaja jina tu. Ndio maana wakati wa maombi kama haya nilimwambia Mungu tunahitimisha na maombi ya nguvu. Ukiona unaomba unachoka, hakikisha unatafuta kona. Danieli alisema hivi, sitakula chakula cha mfalme mpaka kitu kizaliwe. Kuna wakati uruhusiwi kula chochote. Amina. Mpaka lile jambo lizaliwe damu na nyama. Shida yako unasema mambo yako mapema. Jesus. Kutoka 24 mstari wa 9 mpaka wa 10. Ndio maana mimi kwenye kuomba, la la la. Oh. Bora unyimwe chochote lakini sio maombi. Ukiona umenyimwa maombi katika ulimwengu wa roho, adui anakuua kama kuku wa kidege. Maombi ya kimamlaka. Maombi ya nini? Mamlaka. Ndio maana tunasema kwa jina la Yesu, ewe pepo mtoke. Kinachomtoa pepo nini? Nguvu ya mamlaka. Shetani hata kuzuia kuomba, utaomba lakini una mamlaka. Hiyo ardhi. Hiyo ardhi. Jumapili wangapi walikuwepo? Wangapi waliona anamfungua huyu dada? Asili ilisemaje? Asili ilisemaje? Ha? Asili ilisemaje? Mtu wa media hatuoni maombi siku hizi. Hatuoni. Huyu mtu alisema hivi, nimemfunga huyu mtoto asiwe daktari. Wangapi waliona anamwombea huyu binti? Walisema asili imemzuia asifanye nini? Asiwe daktari. Na alikuwa na mizimu pande hizi, upande alipozaliwa na upande wa baba, upande wa mama na upande wa baba. Ndio maana wakati unapambana na asili, angalia upande wa baba na upande wa mama kumekaje. Inawezekana upande wa baba uko vizuri, lakini upande wa mama hatujaona mtumishi, hatujayaona. Wapi? Wapi? Hivyo ni vitisho viko kwenye ardhi ulikozaliwa, chimbuko. Mwingine akasema huyu hawezi kupona kwenye uchumi kwa sababu asili yake ni ya mende, na roho ya mende mnajua ni roho ya umaskini. Isema aliua mende, kwa hiyo alipomuua mende akamuua babu mzaa babu, na yeye ameua urithi. Ndio maana mtumishi, cha kwanza huo unaweka maombezi. Kuna watu wanafunguliwa huko, mtu ana mende na mtu inahusikanaje? Yaani wewe unaua mende, kumbe umemuua mtu. Kumbe asili ya huyo mtu ni asili ya umasikini. Unapambana kumfungua. Baba anasema huyu hawezi kufunguka kwa sababu anapaswa alalie ngozi, avae kaniki, aishi maisha ya kuvaa masendeo. Wewe unataka mtu avae viatu. Asili inasema wewe sio kuvaa viatu, huyu ni wa kuvaa masendeo. Asili inapinga, asili inakataa wasomi. Shida sio mwalimu, shida sio shule, shida ni asili. Nani kwenu alisoma? Asili inasema huyu hawezi kuwa daktari hata siku moja kamwe. Lakini ikasema huyu dada ilimweka wapi? Ilimuunganisha na Freemason. Wangapi walisikia? Rafiki yuko Dar es Salaam, amekuwa ni rafiki yake, anafanya biashara, kumbe anamuingiza Freemason. Anasema amenikataa, natumia nyota yake. Asili inaweza ikakuunganisha na watu ambao sio sahihi.
Imetapika, imemeza. Ardhi ina CV zote. Ardhi ina kitabu cha kumbukumbu. Imesema andika habari za mtu huyu, ya kwamba ana watoto, ya kwamba hakuna kwenye uzao wake atakayefanikiwa. Kumbukumbu 32 anasema ardhi ina masikio, inasikia chochote unachokitamka. Ndio maana wakuombea ardhi. Ardhi ina vita sana. Wote waliohudhuria hii wiki mbili zote niliwaambia vita niliyokutana nayo. Niliposema ardhi zikae hapa, nimetembea kwenye ugumu wa uchumi. Uchumi, ardhi inapinga hawa watu, unawatoa kwenye uchumi, unawatoa kwenye ziki ya uchumi kama nani? Kufuatana na misingi na vyanzo walivyowatambikia. Halo, ardhi inaweza ikakuweka kule juu, ukawa mtu mkubwa, ukastawi, ukawa na kila kitu unachotamani huku duniani, lakini ardhi asili ikakushusha siku moja. Ndio maana usifikiri ni jambo rahisi kutoka kirahisi rahisi. Yoshua 1:3 anasema kila mtakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa kumiliki. Kwa nini uweze kumiliki? Adui amesimamia kucha, adui anapinga, anasema huyu sio kumiliki. Mungu atusaidie. Kitu ya kitu Mungu alichonisemesha kingine, aliniambia uwafundishe watu nafsi zao ziwe madhabahuni. Kwa nini asiko madhabahuni? Anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Mungu anapenda kuangalia moyo uliotulia kwenye madhabahu, lakini akiambatana na nini? Na hazina kama sadaka. Alo, Mungu atusaidie. Mchana wa leo ninapokufundisha maandalizi ya ibada, hatuandai tu kwa ajili ya kuomba. Ndio maana unaweza taka kwenda kuolewa, anakwambia wewe umetoka wapi, kwenu ni wapi, umezaliwa wapi. Ukitaja kabila fulani, moyo wake unainama. Kwa sababu gani? Asili yako inakutenga na mtu atakayekuoa. Sasa akasema huyu asili yao ni maraya, asili ya huyu mtu kwa waolewi, asili ya kuzaliwa kwa mtu. Mungu atusaidie. Asili inaweza ikakukutanisha na mtu watu wa mji wakamwendea Petro wakamwambia, mahali hapa ni pazuri kama nini, lakini kuna zama moza. Akawaambia, leta chumvi na chombo kipya. Akaenda kwenye chanzo cha tatizo, ambalo chanzo ilikuwa ni maji. Akarusha chumvi mle, akasema patakuwa na kuzaa mauti na mapoza. Kwa hiyo cha kwanza, chukua chumvi, changanya na huo udongo, nenda kwenye bikoni yako walikoweka makatazo. Yeremia 22:29 anasema, nchi ya nchi, andika habari za mtu huyu. Walisimama kwenye bikoni wakatamka. Nenda kwenye huo uwanja, simama kwenye pembe. Pembe ya kwanza weka ardhi, pembe ya pili weka hiyo ardhi, pembe ya tatu weka ardhi, pembe ya nne weka ardhi. Unganisha. Na kufundisha hivi, kwani wachawi wakipewa maelekezo wanaenda kufanya? Kwani wao usiende kufanya? Unataka nini? Weka kwenye hiyo ardhi, kaondoe makatazo. Ndio maana wakikwambia lete ardhi, ni kwa faida yako, ni kwa faida yako. Wewe mwenyewe huwezi kujitibu, wewe mwenyewe huwezi kujisaidia. Anasema mimi ndiye njia. Mungu anaangalia njia apitishe sehemu watu watakapopona. Halo. Chukua mafuta kama anointing, mafuta ya upako. Usichukue yale wanauza Singida pale, wanaweka kwenye vibobo wanakuuzia. Chukua anointing, nenda dukani, waambie nataka mafuta ya oil for oil. Halo. Biblia inasema mgonjwa akiwa hawezi, waite wazee wa kanisa Pokea uponyaji. Kwa hiyo ardhi yako kama ni magonjwa, ambatanisha na mafuta anointing. Halo. Isaya 10:27 anasema nira na mizigo, kuna ardhi zina mizigo. Ndio maana wakati naombea ardhi, mwingine aliona anapoishi mwenye nyumba anabeba maiti anapeleka nje, anabeba maiti anaenda kutupa nje. Nini maana yake? Ardhi kwa juu unaimiliki kimwili, lakini wapo wapangaji wanaoimiliki katika ulimwengu wa roho, wanaijua hiyo ardhi ilivyo. Kwa hiyo tumia mafuta anointing kwenye hiyo ardhi yako, pale unapotaka kwenda kujenga, pale unapotaka kwenda kufungua genge, pale unapotaka mtoto aende shule. Ndio maana niwaambia leteni hata ardhi za shule. Kuna ardhi zingine za shule. Hey, mtoto akifika ndio chanzo cha matatizo. Anatoka zero ya masikio. Na huko kote alikuwa vizuri, lakini alipofika kwenye ile ardhi wenyeji wakampokea. Halo? Kwenye vyanzo mimina yale mafuta. Yakobo wakati anaenda kwa Labani, ikafika usiku akalala. Alipolala akaota ndoto, malaika wana ngazi ndefu, malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Pale pembeni alikuwa na jiwe, akasema oh, mahali hapa ni nyumba ya Mungu. Akachukua mafuta akaanointing pale, akasema Mungu ukinibariki nikala nikavaa na kushiba, nitakuja nikutolee nini? Shukurani. Jamani, porini kuna nyumba. Kwa nini anasema ni nyumba ya Mungu? Katika ulimwengu wa roho iko neema pale. Katika ulimwengu wa mwili unaona ni kawaida. Halo, nakupa password za hiyo ardhi uliyoiombea. Fanya hivyo, tarudi uniambie mchungaji, una ofisini miaka na miaka, mwisho wako ni 500,000, 600,000, 700,000, milioni. Huwezi kupata hata milioni 10. Nenda kwenye hiyo ardhi, fika kwenye ardhi ya ofisi, mwambie nimekuja mimi ndo mtawala. Jamani, lazima una mamlaka. Amina, wana Mungu. Nimekuja mimi ndio mtawala, nimepewa amri mbinguni na duniani, pewa mamlaka kwenye ya ofisi, mimi ndio nitakuwa boss. Unashindwa nini kuongea? Chawi ni maneno, nategemea nyuma ya maneno ni maneno gani. Kama ni maneno ya shetani, shetani yuko pale. Kama ni maneno ya Mungu, Mungu yuko hapo. Wapa maelekezo. Usicheze na ardhi. Mateso yote unayoyaona ni kwenye ardhi. Ndio maana kwambia ardhi ikipona, kila kitu cha kwako kimepona. Lakini ardhi kama bado ina maruerue, ndio maana mwingine wakati tunaombea ile ardhi aliona mwenye nyumba wakati anaanza kujenga msingi alileta mazindiko, akapiga pa, akapiga pa, akapiga pa. Sasa yale mazindiko, na wewe ni mwana wa Mungu unaenda kuishi kwenye hiyo nyumba, alafu hujui kuomba. Hivi mtaelewana kwenye hiyo nyumba? Ndio hiyo unaingia na kitanda unauza mpaka godoro la kulalia. Kwa sababu gani? Ni kujua mamlaka. Kujua mamlaka. Kujua mamlaka. Kwa hiyo tumia mafuta. Yohana 6:51 mpaka 54. Tumia damu ya Yesu. Waebrania 12:29 24. Damu ya Yesu ina nguvu ya kuondoa zile damu za wanyama, zile damu za watu, zile kelele. Wakati nakufundisha nilikwambia, ndio maana watu wengine wakiwa nyumbani hawana amani, wanasikia kelele za kutisha. Akija kanisani anasikia amani, hatamani hata kurudi nyumbani. Kwa sababu gani? Ardhi anapokaa, oh, kuna wenyeji. Chukua damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, nyunyiza. Damu ya Yesu ina nguvu ya kuua damu zote za wanyama. Hello? Mwili wa Yesu Kristo, Mathayo 26:26. Yesu akachukua Akawapa wanafunzi wake, akasema kila mnapofanya mnaimarisha agano. Mnaimarisha nini? Ndio maana ni muhimu sana kushiriki meza ya Bwana. Unaposhiriki meza ya Bwana, kuna nguvu zinakuwa ndani yako, hasa za magonjwa na ufukara na umaskini, zile nguvu zinakufa. Kuna watu umewekewa maagano kwenye ardhi. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana inaua maagano ya miungu na asili ya kwenu, inasimamisha agano la nani? La Yesu Kristo. Kwa hiyo sio dhambi ukichukua mwili wa Yesu ukatamkia kwenye hiyo ardhi yako. Tembea, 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 tembea. Napotembea na mamlaka na malaika yuko mbele yako. Kutoka 23:20 unaambia malaika nitangulie. Kwa nini leo shetani anaweza akakaa nyumbani kwako akaweka na kigoli? Ni kwa sababu gani? Umekuwa mtoto kwenye mambo ya kimungu. Halafu Mungu atusaidie. Ndio maana ilikuwa ni siku gani nilipofundisha nikasema, jamani wazazi, Mungu awarehemu. Wakati tumeitwa semina ya ardhi, wewe baba na mama ndio unayemiliki ardhi. Huyu mtoto anakuangalia wewe mzazi, wewe mzazi ndio utamrithisha mtoto. Sasa unaita wazazi kuja kuwafundisha nini maana ya ardhi, wanasukuma watoto. Yaani mtoto ndio aje akufundishe wewe mzazi, wakati mzazi ndio ulitakiwa ujue siri nyingi. Bwana uwe upande wako. Hiyo imani nenda nayo mwana wa Mungu, usiogope. Mungu ameniambia nikueleza haya maneno ni ya msingi sana, na utakuja kuyakumbuka baadaye. Hallelujah. In the name of Jesus. Acha tukamalize ili tuweze kwenda sehemu nyingine. Kitabu cha Kutoka 24 mstari wa 9 mpaka wa 10, naomba usome.
Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli,
Ndipo akakwea juu Musa na Haruni, watu 70
wakamwona Mungu wa Israeli.
Wakamwona Mungu wa uponyaji. Ninaona mtu mmoja anasema amina. Wakamwona Mungu wa uponyaji, wakamwona Mungu wa uponyaji. Wakakwea, manake wakaenda wakamwona Mungu. Tamanio langu kamuone Mungu leo.
Lengo la kuandaa ibada. Lengo la kuandaa ibada. Nisikilize. Hiyo ni baraka tumeomba. Lengo la kuandaa ibada ni Mungu kuja kukutana na wanauponyaji. Mwanauponyaji ni nani? Ni wewe. Lengo la kuandaa ibada, lengo la kufanya maandalizi. Halo. Hapa tunamwona Musa. Jinsi walivyoandaa ibada ndivyo Mungu alivyokukutana na watu wake. Endelea kusoma. Ulikuwa umefika kwenye pointi ya ngapi?
Wakamwona Mungu wa Israeli.
Wakamwona Mungu wa Israeli.
Chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi, kama vile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu na wana wa Israeli. Nao wakamwona Mungu, wakala na kunywa. Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku, nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoandika, ili uwafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Akawaambia hao wazee, tungojeeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu. Na tazameni. Musa Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Cha kwanza, lengo la maandalizi, Mungu ili atembelee madhabahu. Mungu ili atembelee madhabahu. Wewe ni madhabahu ya Mungu.
Amen.
Ili Mungu atembelee madhabahu, anasema mtu aliyeokoka yoyote ni madhabahu ya Mungu. Anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Cha kwanza, ili Mungu aje kwenye madhabahu, aje akuponye kwenye madhabahu yako ambayo unahitaji ufanye nini? Upokee baraka. Unahitaji ujiandae siku saba. Sema siku saba.
Siku saba.
Sema siku saba za maandalizi.
Siku saba za maandalizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku saba za nini? Za maandalizi. Kutoka 29:37 mpaka 46.
Neno la Bwana 9 mstari wa 37, utafanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu.
Sema kufanya upatanisho.
Kufanya upatanisho.
Mungu anataka madhabahu imejiandaa.
Amina.
Akamwambia upatanisho,
Kwa ajili ya hiyo madhabahu muda wa siku saba.
kwa ajili ya hiyo madhabahu. Muda wa siku ngapi?
Saba.
Siku saba.
Siku saba.
Kwa hiyo tufanye hivi. Ukitaka, ndio maana hii ardhi tuliandaa siku saba, alafu tukaiandaa siku ngapi nyingine?
Saba.
Saba. Kwa hiyo tumepiga ngapi? 14. Amesema Mungu, ukitaka ukutane na Mungu vizuri, jiandae ndani ya siku ngapi?
Saba.
Yaani leo unaanza kujiandaa. Si leo umepokea, ukienda nyumbani unapumzika. Kuanzia kesho Jumatatu unaanza kuandaa moyo wako. Mungu, nahitaji leo nikutane na Mungu. Mungu, leo mtumishi wako akifundisha nielewe. Unajua kuna mwingine hata ukihubiri mpaka kesho haelewi. Adui wanakimbilia wapi? Sema kwenye ufahamu. Kwa maana anasema ukifahamu utapiga hatua. Kwa hiyo utafundishwa wewe. Ndio maana unaweza ukatoka hapo mlangoni wakakuuliza leo kichwa cha somo kinasemaje? Ukasema ilikuwa ni hadithi. Nauliza leo kichwa cha somo kinasemaje?
Maandalizi ya ibada yanayofanya Mungu ajifunue.
Mmeenda kuchungulia kwenye daftari. Maandalizi ya ibada inayofanya Mungu ajifunue, lazima uandae moyo wako, lazima uwe mnyenyekevu, lazima uwe msikivu, lazima uwe mtii. Hayo ni maandalizi ya Mungu kujifunua kwa mtu. Mungu ajifunui tu. Mungu kuna vigezo, kuna kanuni zinamfanya ajifunue kwako. Namba moja ni moyo uliojiandaa.
Ni madhabahu iliyo safi. Ndio maana tunasema karibu Yesu ndani yangu. Yesu anaenda kukaa wapi? Yesu anaenda kukaa wapi? Ulishajiuliza Yesu anakaanga wapi? Kama unakaribisha. Yesu anakuja kukaa wapi? Eh? Wapi? Mzee anaweza akajaribu wapi? Kwenye moyo. Yesu anakaanga wapi? Karibu Yesu ndani yangu. Ufanye nini? Kwa hiyo Yesu huwa anakaa na watu. Sasa kuna watu Yesu anamuondoa, wanamweka pembeni, wabaki kama wao. Akija kanisani anamuingiza Yesu. Akitoka pale nje ya geti anamvua Yesu. Anasubiri kuja kumuona juma ngapi? Jumapili. Lakini amesema umuandalie Mungu madhabahu siku ngapi? Siku 7. Kwa hiyo anza kutakasa moyo wako siku ngapi? 7. Ndio maana saa nyingine unaweza ukafika hapa waombeshaji wanachoka. Jamani tuombe, unawaangalia kama hivi. Jamani tuombe, unaangalia kama hivi. Jamani tuombe, ukipita hivi unaomba tu kidogo unatoka nje. Kwa sababu gani? Hauna akiba. Mtu mwenye nguvu ya Mungu ndani haambiwi hata omba. Yeye mwenyewe kwa sababu akiingia hekaluni anajua nyumba yangu ni nyumba ya nini? Ya sala. Akifika tu anaanza kuomba. Anaanza kumwambia Baba, nimekuja kwenye nyumba yako. Ninaomba nikutane na wewe Mungu. Kuna maombi niliyaomba siku 6. Ninajua siku ya leo ni siku ya 7. Ninaomba ukanitimilizie kile nilichokuomba ndani ya siku 6. Leo ni ya 7. Unaanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Leo ni siku ya ngapi? Ya 7. Anasema uandae. Je, tuna maandalizi ya kutosha? Halo. Mafundisho ni magumu, lakini lazima uelewe. Ukitaka kuwa wa tofauti, kubali ufahamu wako utiwe Mungu. Shetani kama shetani ni roho, na yeye cha kwanza akiona huyu mtu anataka kuelewa, ataanza kumvuruga, ataanza kumfarakanisha, ataanza kumletea uzito, ataanza kusikia sauti inamwambia hata leo usiende ibada, hata leo usiende maombi, hata leo siku ya leo pumzika. Kwa sababu shetani ni roho na kazi yake anaenda kupiga kile ambacho Mungu amekusudia ukipokee. Sasa ukiwa wewe mwana wa Mungu na umeambiwa ibada kuiandaa ni siku ngapi? 7. Unakaa kwenye uwepo wa Mungu, unaomba, unakesha. Siku ya ibada unajua ni Jumatano, unafunga unaenda ibadani. Siku ya Ijumaa unajua ni siku ya ibada, unaenda ibadani. Siku ya mkesha unajua kuna ibada, unaenda kwenye mkesha. Bible study unajua nitajifunza Biblia. Kuna mtu hata Biblia hajui. Hata ukimwambia nifungulie Zefania, hajui Zefania iko wapi. Hajui Habakuki ni wapi. Kwa hiyo Bible study unajua ngoja nikajifunze na mimi nilijue neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi ya ibada. Mungu anataka tujiandae. Ndio maana mwana wa Mungu hata saa nyingine ukitaka halo, sema siku ngapi?
7.
7. Andaa nini?
Ibada.
Andaa nini? Ibada. Kwa wale watenda kazi waombaji, ibada madhabahu inataka iombewe siku ngapi?
7.
7. Ndio maana Mungu anapita na watenda kazi, kwa sababu wao ni lango. Lango la kupitisha mema au lango la kupitisha mabaya. Kwa hiyo madhabahu inahitaji maombi ya siku 7. Ehe, jambo lingine
Na kuitakasa. Ndipo
na kutakasa. Sema kuna kuombea na kutakasa.
kuna kuombea na kutakasa.
Kujitakasa. Baba, najiosha. Ngoja nikwambie, ukiona mtu aombi toba ameshamalizika, ujue huyo amefika mwisho, ndio amevamiwa. Kumbe badilisha mzee wako.
Ukishatibiwa haumuoni tena kanisani. Ndio maana na maisha yako. Halo. Jamani, nikuulize. Wewe utakuwa shahidi. Hivi ukienda hospitali ukatibiwa ukapona, unarudi unaenda kumsalimia daktari. Ukiwa mzima unasema daktari, naenda kusalimia. Ulisharudi mara kutembelea. Ndio watu wengine kanisani walivyo. Halo, ndivyo watu wengine walivyo kanisani, aina za watu. Tulishafundisha aina za Wakristo kanisani. Kuna Wakristo wanaosaka mikate. Halo, Yesu alisema nawajua kilichowaleta leo ni mikate mlikula jana. Kwa hiyo mmerudi tena kwa wingi. Yesu aligundua, alifanya huo muujiza. Halo, lakini akasema aina ya pili ya Wakristo wako kanisani ni watoto wachanga. Na wale watoto wachanga huwa hawashauriwi, hawapendi kuonywa. Ukimwonya utamuona kanisani. Na Biblia imesema kaeni kwa umoja mkionyana. Sasa watoto wachanga ambaye hajakuwa kiroho hapendi kuonywa. Yaani ukikosea hapo ukamkanyaga hivi, kesho anasema hili kanisa sirudi tena. Kanisa gani halina upendo? Hili kanisa hili jamani. Hao ni watoto wachanga, hawapendi kuelekezwa, hawapendi kuonywa, lakini hawapendi majukumu. Halo, mtoto mchanga hapendi majukumu. Kumwambia kuchukua ufagio pale, kama unamwambia nani? Unamwambia nani? Mwambia nani? Njoo mama, unaitwa nani? Severa. Severa. Sasa unamwambia Severa, kachukua pale ule ufagio, hebu njoo ufagie hapa. Akaja. Severa akiondoka, anasema yule mchungaji amenionaje? Yaani mimi nimeenda kanisani, ananinyoshea kidole njoo ufagie hapa. Mimi nimeenda kufagia lile kanisa. Lile kanisa kwani halina watu? Amenionaje huyu? Amenionaje? Sirudi tena lile kanisa. Hao ni watoto? Sio wewe lakini. Unasikia? Wewe uko vizuri. Hata nikikwambia deki utadeki. Kwa hiyo watoto wachanga hawapendi majukumu. Watoto wachanga wa kiroho hawapendi majukumu. Halo, hapendi majukumu. Hata betri ikiisha atasema namsubiri katibu aje anunue. Namsubiri mzee wa kanisa anunue. Yaani mtoto mchanga wa kiroho hawezi kujibidisha. Hata kama hela iko hapa, hataki ipungue 10,000 wala hataki kuichange. Halo, watoto wachanga hawapendi majukumu. Aina za watu. Kwa hiyo Mungu anachoangalia, anaangalia kwenye moyo, maandalizi ya moyo, maandalizi ya ibada. Hata unapokuja kwenye ibada, Mungu anaangalia tangu Jumatatu umejiandaaje ili ukutane naye. Halo, kujiandaa. Yaani mimi nikikuandaa, zamani nilikuwa ni usher, miaka 10 nilikuwa kwenye usher. Kwa hiyo mimi kazi yangu nyingine nilikuwa naandaa watu. Yaani mchungaji hayupo, nabii hayupo, ameenda maombi. Lakini ninaposimama naandaa mioyo ya watu. Nabii akifika, hata kama hajamuona, yeye ameshapona. Kwa sababu gani? Yale maandalizi aliyofundishwa. Halo, sasa kwa nini tuna maandalizi ya kutosha kuandaa mioyo ya watu? Kuna watoto huku, kama kusingekuwa na watoto ningeongea pointi ambayo unaijua wewe. Mke na mume mnaandaana.
Mawazo. Mawazo ya mtu yatafanana na jinsi alivyo. Nikitaka kujua maisha yako, nitaangalia mawazo yako. Inawezekana mawazo yako ndicho kizuizi chako cha kumuona Bwana. Inawezekana mawazo unayoyawaza ndiyo mlango wako sasa wa kujibiwa lile jambo unalolihitaji. Na huyu anasema unawaza nini juu ya Bwana? Kwa hiyo kama mtaweza, mwana wa Mungu, ombea sana mawazo yanayoandaa ibada ya siku 7, na mtu aseme amina.
Amen.
Wazo ni lango la kupitisha kile Mungu alichokikusudia kwenye maisha ya mwanadamu. Ni lango. Kwa hiyo jinsi unavyojiandaa ndivyo sasa na Mungu anavyokujalia kadri ya imani uliyo nayo. Kwa hiyo kitu kingine nini? Andaa imani. Andaa nini? Imani ya kupokea. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Nipe maandalizi mema ya ibada yangu, isiwe machukizo kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu.
nipe maandalizi mema ya ibada yangu, nisiwe machukizo kwenye maisha yangu, Katika jina la Yesu.
Mafundisho yanageuza kanisa. Sema fundisho linageuza kanisa. Ndio maana jambazi akiingia kanisani akakutana na mafundisho, yule jambazi anageuka. Halo, kwamba siku za mwisho hata majambazi wote watatutangulia kuona ufalme wa Mungu. Anasema kumbe, anasema kwanza niachane na huyu jambazi. Halo, ndio maana niliwafundisha, hakikisha kwenye moyo wako una uvumilivu wa kumvumilia mtu unayemsaidia. Simchoke mtu. Niliwafundisha juzi, mwanadamu ana CV tatu kama umeweza kuambiwa waliokuambia. Cha kwanza, kawafanye watu kuwa wanafunzi. Cha pili, wabatize. Cha tatu, wafundishe kuyashika yote. Mungu yuko kwenye kanuni. Ndio maana leo akiingia mlevi ukamfungua wiki, mwezi, mwaka, huwezi kumwambia huu mwaka wa pili ondoka, umetuchosha. Unamvumilia, unamvumilia, baadaye anaenda anafanya nini? Anabadilika. Unajua kwa nini Mungu alifika hapa watu akawaua? Alienda nao muda mrefu mpaka wakamchosha. Kuna mtu ananielewa? Sema Bwana Yesu, nipe maandalizi ya ibada kwenye moyo wangu, hata kabla sijaenda kanisani, moyo wangu huo umejiandaa kwenda kupokea ile neema ya Mungu katika jina la Yesu. Amen. Watu wengi hawapokei neema ya Mungu kwa sababu hawana maandalizi ya kupokea ile neema. Hawana maandalizi, hawajipangi kwamba leo nataka nimuone Mungu, nina hivi vyeti, nimekosa kazi muda mrefu. Mungu, siendi kukutana na mchungaji, bali naenda kukutana na wewe. Mungu, naomba uje karibu. Mungu, naomba unisaidie. Mungu, nanyenyekea. Mungu, unaingia kwenye maombi ya kina na unajitenga na dhambi. Nilikwambia dhambi itakutenga na uso wa Mungu. Dhambi ilimtenga mtu mmoja anaitwa Kaini. Dhambi ilimtenga mtu mmoja kabisa. Jiandae kwamba leo ninahitaji kukutana na Mungu. Halo. Na Mungu anakutana na watu sehemu gani? Zaburi 20. Sikia anapokutana nao watu. Isome hiyo Zaburi 20 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi 20.
Neno la Bwana linasema, Bwana akujibu siku ya dhiki.
Akujibu siku ya dhiki. Kumbe wakati una dhiki ndipo Mungu huwa anajifunua kwa mtu. Andika hiyo point. Akujibu siku ya dhiki. Wakati wa dhiki sio wakati wa kwenda kulala. Nilifundisha maana ya maombi. Kinachokumbuka nini? Sema sadaka. Sadaka zina ukumbusho. Asema Mungu atusaidie. Tunahitaji kusimama kwenye kusudi ili tumsaidie ndugu yako, rafiki yako, mtu yoyote aliyekata tamaa. Haleluya. Tusimame. Tusimame kabla sijakaribisha matangazo, kwa sababu tutakuwa na kikao cha